Ni kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, niko kikosi cha jeshi 837 Chita cha Jeshi la Kujenga Taifa JKT mkoani Morogoro. Jeshi la Kujenga Taifa lina majukumu mbalimbali. Katika kikosi hiki linaendesha majukumu ya uzalishaji mali, ikiwa kilimo, ufugaji pamoja na uzalishaji mbegu za mpunga, ikiwa ni kilimo cha umwagiliaji wakati wa kiangazi na kilimo cha wakati wa masika. Serikali ya awamu ya sita imeliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa zana za kilimo pamoja na mitambo ili kuliwezesha kufikia mkakati wake wa kilimo ili ifikapo 2024 2025 liweze kujitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada ili kuwa na uhakika wa chakula kwa taifa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
JKT limefanikiwa kujenga skimu ya umwagiliaji kule Chita. Skimu hii inaendelea vizuri. Sasa hivi kwa ujumla wake imekamilika kwa asilimia 64, lakini tunaendelea kujenga kwa kutumia fedha zinazopatikana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini vile vile sasa hivi tuna mawasiliano, tuna taasisi nyingine, serikali kwa ujumla imekuwa ikiuangalia ule mradi kama ni mradi wa kimkakati vile vile. Na tukauchukulia ni kwa kimkakati kwa ajili ya usalama wa chakula nchini. Mradi huu utakapokamilika tutazalisha mpunga wa kutosha ambao tutajitosheleza wenyewe kwa chakula kama Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile na taifa litapata chakula kupitia mradi ule. Tumeweza kununua vitendea kazi. Vitendea kazi tunamaanisha magari, tunamaanisha mitambo mbalimbali kwa ajili ya kufanya kilimo, mitambo kwa ajili ya ujenzi. Tumeweza kujitahidi kununua mitambo ya kutosha ili tuweze kufanya kilimo cha kisasa, kilimo cha kutegemea mitambo. Tuachane na kile kilimo cha nguvu ya watu wengi wako wamejaa shambani. Hiyo ni kilimo ambacho sasa kimepitwa na wakati. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana na kilimo ambacho watakuwepo watu wachache, lakini wanatumia mitambo na wanalima zaidi kuliko walivyokuwa wanalima wale watu wengi. Sehemu ya watu 800 wanakaa wanaingia watu 100 na wanaweza kufanya kazi ambayo ilikuwa inaweza kufanya na watu 800.
Lakini kikosi cha 837 kilichopo mkoani Morogoro Chita chenyewe kimejikita zaidi katika zao la mpunga kulingana na lile bonde ambapo unapita mto Kihansi. Kuna maji ya kutosha, ardhi yake ni nzuri na hata wakazi wanaozunguka eneo lile wanalima zaidi kilimo hicho cha mpunga. Kwa hiyo na Jeshi la Kujenga Taifa tumefanya uwekezaji mkubwa pale. Kwanza kuweka skimu ya umwagiliaji, na niseme tu hapa Jeshi la Kujenga Taifa lilianza lenyewe kwa kutumia nguvu kazi ya vijana, wataalamu, maafisa, askari pamoja na vijana walioko ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini na kwa kuwashirikisha taasisi nyingine za serikali. Kwa mfano kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tuko nao kule toka siku ya kwanza, ambao kiukweli wametoa taaluma yao kuhakikisha kwamba zile skimu za umwagiliaji zinakaa sawa sawa na maji yanaweza yakamwagiliwa kipindi chote, hasa wakati wa kiangazi, kwa sababu tumelenga kufanya kilimo mara mbili pale. Lakini baada ya kwenda kufanya tafiti tukagundua kwamba ni vitu vingi vinaweza vikafanyika katika eneo letu la Chita, mbali na kilimo cha mpunga, lakini pia vile vile yale maji ambayo yanatiririka kutoka katika milima ya Udzungwa ni maji safi, maji ambayo yamepimwa maabara na yanaonekana kwamba viumbe hai wanaweza wakayatumia na viumbe kama samaki wanaweza wakaishi ndani ya maji hayo. Kwa hiyo ilitengenezwa mfumo ambao mfumo huo uliwezesha yale maji kuingia na kuwa na matank makubwa ambayo yana uwezo wa kuchukua samaki wengi. Kwa hiyo majaribio hayo yalifanyika na ikaonekana kwamba samaki wale wanakuwa vizuri. Kwa hiyo pamoja na kilimo cha mpunga, lakini swala la uvuvi katika kikosi kile linafanyika. Na kwa kuwa sasa tunataka tuongeze thamani ya haya mazao, basi mpango uliokuwepo ni kuhakikisha kwamba sasa Chita panakuwa na kiwanda Kiwanda cha kuweza kuongeza thamani zao la mpunga. Mpunga ukishalimwa ukakaushwa vizuri, basi ule mpunga inatakiwa ukobolewe ili uwe katika viwango sasa sahihi kwa ajili ya kwenda kutumika kwa mlaji moja kwa moja. Kwa hiyo tayari tulisha site eneo na tayari mchakato ulishaanza kuhakikisha kwamba kinapatikana kiwanda ambacho si tu kitakuwa kinakoboa mpunga, lakini pia vile vile kuweza kupata na laini nyingine kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo. Sanjari na hilo, pia vile vile tumeweza kuwekeza kwenye vitendea kazi. Kilimo huwezi kutumia jembe la mkono, tunatumia matrekta, tunatumia zana ambazo ni za kisasa. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia vile vile serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa ikitutengea fedha, na katika mwaka wa fedha uliokwisha ilitutengea bilioni 4 ambazo fedha hizo zilitolewa na tuliweza kununua matrekta idadi 16 makubwa kabisa, lakini tukaweza kununua na zana zake kama majembe ya kulimia, zile haro kwa ajili ya kuponda ponda udongo, lakini pia vile vile planta kwa ajili ya kupandia, harvester kwa ajili ya kuvunia, zana kwa ajili ya kumwagia madawa na mbolea mashambani. Kwa hiyo tumeweza kupata vifaa vya kutosha, na mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunapata vitendea kazi vya kutosha ili malengo yetu yaweze kufikiwa.
Kikosi hiki ni miongoni mwa vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa kinachojihusisha na malezi ya vijana. Katika kikosi hiki tunapokea vijana kutoka vikosi vya mafunzo ya vijana ambapo wanakuwa wamefanya mafunzo yao kwa miezi 6 katika mkataba wao wa miaka 2, basi kile kipindi kinachobakia cha mwaka mmoja na nusu wanakuja katika kikosi hiki. Katika jukumu la malezi ya vijana limegawanyika katika sehemu mbalimbali ikiwemo mafunzo ya ufundi, kilimo na ujasiriamali pia. Katika kikosi hiki cha 837 mafunzo tunayowapatia ni kwa upande wa kilimo ni kilimo cha mpunga na kilimo cha mahindi. Lakini katika kilimo cha mpunga ambao ndio jukumu kuu kwa upande wa kilimo, wanajifunza kilimo cha mpunga wa chakula na mpunga wa mbegu. Kwa msimu huu wa 2022 2023 ni matarajio ya kikosi kulima hekari 3,500 za mpunga, ikiwa ni 3,300 mpunga wa chakula na hekari 200 mpunga wa mbegu. Lakini pia kwa msimu huu wa kilimo tunatarajia kulima hekari 1,000 za mahindi. Na kama unavyojionea na mazingira yetu, kwa hivi sasa tuko katika kipindi cha maandalizi ya kilimo. Kwa tayari tumeshaanza kulima jembe la kwanza katika shamba letu, na mpaka hivi sasa tunavyoongea tayari tumeshalima kati ya zile hekari 3,500 tayari tumeshalima jembe la kwanza hekari 2,174. Aidha, vijana pia tunawafundisha namna ya kuoperate mitambo mbalimbali inayotumika katika kilimo. Kwa kilimo hiki cha hekari hizi tunazozitaja ni kilimo, sio kilimo kidogo. Kwa hiyo kinahitaji pia matumizi ya mitambo. Kwa mitambo hiyo tunawafundisha vijana wetu namna ya kuioperate na pia tunawafundisha matengenezo ya mitambo hiyo. Sambamba na hilo pia katika shamba letu ni shamba la kilimo mkakati ambao kuna skimu ya umwagiliaji. Kwa hiyo vijana wetu pia tunawafundisha ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji na pia namna ya kuitumia miundombinu ya umwagiliaji katika kilimo. Tunaishukuru sana serikali kwa kutuwezesha kutupatia mitambo mipya ambayo tunaitumia katika kilimo hiki mkakati. Kwa hivi sasa tuna matrekta makubwa idadi matatu ambayo moja lina horsepower 200 na mawili yana horsepower 210. Lakini Tunashukuru sana serikali. Hii si fursa tu kwa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia na raia wanaotuzunguka. Wapo baadhi ya raia ambao tunawapatia mikataba ya muda mfupi kama maopareta, lakini pia katika kilimo hiki mkakati fursa pia zinawafikia raia wanaotuzunguka katika maandalizi ya shamba katika vipindi mbalimbali, ikiwemo wakati wa ng'olezi. Wakati wa kulima ni maopareta wanapata fursa ya kupata mikataba mifupi, lakini pia kipindi cha kung'olea mpunga pia tunatumia raia na vijana wetu na maafisa na askari katika shughuli hizi.
Kuanzisha kwa kilimo mkakati kumetusaidia sana. Kumetusaidia sana kwa sababu zifuatazo. Kabla ya kuanzisha kwa kilimo mkakati, uzalishaji kwa eka ilikuwa ni gunia 6. Ila baada ya kuanzisha kwa kilimo mkakati, uzalishaji umeongezeka hadi kufikia gunia 10, 8 hadi 10 kwa eka. Lakini katika msimu tunaokuja, msimu wa mwaka 2022, msimu wa 2022 2023, malengo ni kuongeza uzalishaji zaidi kutoka gunia 5 hadi gunia 15. Vile vile kuanzishwa kwa kilimo mkakati kumesaidia upatikanaji wa zana za kilimo. Sambamba na hilo kumesaidia upatikanaji wa pembejeo za kilimo, mbegu pamoja na madawa. Vile vile upande wa mahindi sambamba na kilimo cha mpunga, katika msimu wa kilimo 2022 2023, malengo yetu vile vile ni kulima ekari 1000 za mahindi ya chakula baada ya kuwa tumevuna mpunga kipindi cha off season. Katika bonde hili hali ya hewa inaruhusu kilimo cha mpunga baada ya kuwa tumevuna mpunga.
Katika kilimo cha mpunga na mahindi kuna hatua mbalimbali ambazo nimejifunza ambazo mkulima anatakiwa kuzifata. Hatua ya kwanza, mkulima inabidi aandae shamba. Akishaandaa shamba, mkulima inabidi azingatie matumizi ya mbegu bora. Mkulima akishazingatia matumizi ya mbegu bora, mkulima inabidi azingatie kupanda kwa nafasi. Akishazingatia kupanda kwa nafasi, mkulima inabidi azingatie matumizi ya mbolea. Akishazingatia matumizi ya mbolea, mkulima inabidi azingatie swala la palizi pamoja na kuzuia wadudu pamoja na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakaushambulia mmea. Kitu cha mwisho ambacho mkulima inabidi azingatie katika hizo hatua zote, kanuni zote za kilimo, ni kuvuna kwa wakati na kuhifadhi mazao. Hayo yote sikuyajua kabla sijajiunga na JKT, lakini baada ya kujiunga na JKT nimejua vitu vingi ambavyo vitanisaidia baada ya kumaliza mkataba nitakaporudi nyumbani. Nimeshajua kwamba mkulima inabidi afanye nini na nini aweze kufanikiwa kwenye kilimo chake ambacho atakuwa anakiendesha.
Kwa jinsi tulivyojifunza hapa CHITA kuhusiana na mpunga, kwanza tumejifunza namna upandaji, jinsi ya kung'olea mpunga, jinsi ya kuweka mbolea na vitu vingi sana ambavyo kwa mtaani kuna baadhi ya watu ambao hawaelewi namna ya kupanda mpunga, namna jinsi ya kuvuna mpunga na kuhifadhi mpunga. Na washauri wenzangu ambao wako mtaani waweze kujiunga na JKT ili waweze kunufaika na kilimo, kufuga samaki na jinsi ya kutengeneza matrekta kama mlivyoona na mambo mengine.
Niko hapa kwenye mradi huu sasa hivi ni msimu wa tatu. Niko hapa nafanya kazi, kazi yangu mimi ni operator wa matrekta. Trekta za aina zozote zile nazioperate, na kwa bahati nzuri nimepata fursa hapa ya kuajiriwa kwenye huu mradi wa kilimo. Mpaka sasa hivi bado naendelea na kazi yangu na imenisaidia kwa kiasi kikubwa, imenisaidia kwa kiasi kikubwa kupata mafunzo zaidi, kwa sababu kuna vyombo vingine vinavyokuja mimi sivielewi, lakini sasa baada ya kufika hapa ndo navielewa. Kwa hiyo mimi naye imenipa fundisho. Na kingine nako niko hapa nimejumuika na jeshi, japo mimi sio mwajiriwa, japo na maana nilitamani siku moja na mimi nipitie, lakini nafasi nikakosa. Lakini kwa bahati nzuri tena bado nafasi upande mwingine imenipitia tena kama operator. Niko hapa na kuna vijana ambao hawajaajiriwa wako wanafanya kazi kwa kuwafundisha mimi, ambao nawafundisha na waelekeza jinsi ya kufanya, jinsi ya kuoperate, wanaelewa.
Hiki Ni kishindo cha awamu ya sita.
Ekari 14 zimetengwa hapa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ufugaji wa samaki unaotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa kikosi 837 KJ kilichopo Chita mkoani Morogoro. Tayari matanki 15 yameshajengwa. Lengo ni kujenga matanki 27. Yatakapokamilika yatakuwa na uwezo wa kuzalisha vifaranga milioni 2 pamoja na samaki tani 12 kwa mwezi. Chakula cha samaki hawa kinazalishwa katika kikosi hiki cha Jeshi la Kujenga Taifa 837 Chita mkoani Morogoro. Ni chakula bora kabisa ambacho hakijachanganywa na kemikali yoyote, na hivyo kufanya kikosi hiki kuzalisha samaki wengi kadri ya uhitaji.
Mikononi mwangu hapa nina chakula cha samaki ambacho nimekitengeneza mimi mwenyewe. Chakula hiki nimekitengeneza kwanza kwa kuanza kutengeneza formula maalum. Formula hiyo maalum ambayo imeniwezesha kuweka chakula hiki kiwe kina kiwango cha protini kwa asilimia 45. Sasa ili nipate hiyo asilimia 45 ya chakula hiki ambayo ni kiwango cha protini, nimechukua mchanganyiko wa soya, yani maharage ya soya, nimechukua dagaa kiasi kidogo sana, na pia nimechukua mahindi kwa kiwango kidogo, na vile vile nimetumia mafuta ya kula. Kwa chakula hiki kama nilivyotangulia kueleza kwamba kina mchanganyiko wa soya, dagaa, mahindi pamoja na mafuta ya kula. Sasa kwa kawaida chakula cha samaki kinapashwa kiwe kinaelea. Hiyo inakuwa ni hatua ya pili ya utengenezaji wa chakula hiki. Hatua ya kwanza ni kukitengeneza ili kiwe katika hali ya vumbi kama jinsi unavyokiona. Ukilisha namna hii samaki anapata, lakini kama jinsi mnavyoona kiasi kikubwa kinazama, kinapotea. Sasa ili kupunguza upotevu, basi chakula hiki kwa kutumia mashine maalum na kiingiza mle, kwa maana ya kwenda kukikausha na mwisho wa siku kutengeneza punje, na baadaye punje hizo kuzisaga na kuwa punje ndogo ndogo ambazo zinaweza zikaelea na samaki anaweza kala kwa urahisi zaidi. Kwa ili kupunguza upotevu, utaona chakula hiki badala ya kukilisha kikiwa kwenye hali ya vumbi, tunachanganya na maji kiasi kidogo ili kukifanya sasa kisitawanyike sana na hatimaye kingi kikapotelea chini. Sasa madhara ya chakula kinachopotelea chini ni kwamba mkusanyiko unapokuwa mkubwa, kwanza unachafua maji. Maji ndiyo mazingira ya samaki kuishi. Sasa yanapokuwa machafu yanapelekea kwanza kuwe kuna uhaba wa hewa ya oxygen ambayo samaki anaitumia kama jinsi sisi tunavyoitumia. Vile vile inatengeneza asidi, yani carbonic acid, ambayo inapochanganyikana na maji na yenyewe pia inakuwa ni chanzo cha mazingira yenye sumu, kwa hiyo inaweza kapelekea vifo vya samaki. Wakati huo huo tena mkusanyiko wa chakula hiki kinapokuwa huko chini, basi kinatengeneza eneo la mazalia ya vijidudu ambavyo vinaweza vikaathiri samaki kwa kuwafanya wapate magonjwa kama ya kuvu, yani fangasi, ama magonjwa ya bakteria ambayo yanapompata samaki kwa namna moja au nyingine yanazuia ukuaji, na hali kadiri inavyozidi kuwa mbaya basi inapelekea kwenye vifo. Kwa muonekano tu wa samaki unaona minofu imejaa. Hiyo ni sifa ya kwanza. Samaki mzuri, minofu imejaa. Na vile vile ukimchukua samaki huyu ukamtengeneza na ukamweka mezani, ladha yake ni nzuri. Kwa hiyo hakuna madhara kwa sababu hakuna kemikali zilizotumika ndani ya chakula hiki. Kwa hiyo chakula hiki ni salama, na samaki anapokitumia basi tunamzalisha samaki aliye salama zaidi. Mipango yetu sasa, kama nilivyotangulia kusema, chakula hiki tunakwenda kukitengeneza kiwe katika hali ya punje. Na kutengeneza huko ina maana tayari hivi sasa tunakamilisha ujenzi wa kiwanda kidogo kwa kuanzia, ambacho kitatuwezesha Kukitengeneza chakula hiki katika hali ya punje ambazo zinaelea. Na hiyo ni awamu ya kwanza, lakini bado mpango mkubwa ni kuwa na kiwanda kikubwa cha chakula cha mifugo. Sasa kwa kupitia kiwanda hicho, ina maana uzalishaji tutauongeza, na tukiuongeza sasa tutaanza chakula hiki kukiuza kwa wananchi. Tutauzaje? Kama mlivyotangulia, mmepita kwenye kitotoleshi. Sasa kitotoleshi kile kitazalisha samaki, na wale samaki tunapokuwa tukiuza vifaranga, basi tutauza moja kwa moja na chakula cha kuanzia. Na ninaamini katika hilo kwa sababu tunasema kuona ni kuamini. Mkulima nje ya JKT atafika, ataona samaki, ataona chakula tunachowapa, ataona pia na kiwanda tunachozalisha chakula hiki. Kwa hiyo basi hatutakuwa na muda wa kuendelea kujitangaza sana sisi wenyewe, kwa sababu kuona wataona na tumekwisha kujitangaza kwa bidhaa tulizonazo hapa. Kwa hiyo tunaliandaa hilo kwa maana ya kwamba kiwanda kidogo tunaanza ili kujitosheleza sisi hapa, na baada ya hapo, kwa kuwa ni mpango ambao upo na utekelezaji wake unafuata, basi tutawafikia wananchi wote, kwa sababu watanunua vifaranga hapa, tutawafundisha nje tu ya kununua, tutawapa elimu, na elimu hiyo basi itakwenda tusaidia kututangaza huko nje na vile vile kuwanufaisha wafugaji wengine.
Hapa kwa sasa hivi tuna matenki idadi 15 yameshakamilika kujengwa, lakini yanayolengwa kujengwa kwa awamu ya kwanza ni matenki 27. Na kwenye haya yaliyokamilika, matenki mawili ni makubwa, kila moja lina ujazo wa lita 500,000, yanatumika kwenye uzalishaji wa vifaranga wa samaki. Matenki mengine 12 yaliyobakia yanatumika kwenye uzalishaji wa samaki wakubwa wa kuuza sokoni. Kwa hiyo tunaona kwamba shamba letu linajihusisha na uzalishaji wa samaki kwa stage zote, kwa maana ya vifaranga na samaki wakubwa. Vifaranga ni kwa ajili ya matumizi ya hapa shambani, lakini pia na ziada kwa ajili ya wafugaji wadogo wadogo wanaozunguka maeneo haya, na baadaye tutapanua na kufikia wafugaji wa maeneo ya mbali zaidi. Sambamba na hilo, kwenye shamba hili pia kuna kiwanda kidogo cha kuzalisha chakula cha samaki, chakula kinachoelea cha samaki kwa ajili ya matumizi ya hapa shambani, lakini pia na ziada pia kwa ajili ya wakulima wanaotuzunguka. Na kwa ujumla kwa sasa hivi bado tupo kwenye ujenzi. Ujenzi wa hili shamba kwa ujumla umefikia wastani wa 70%, na mashine za kiwanda zimeshaagizwa, bado hazijawasili, tunazipokea hivi karibuni. Jengo la kufunga mashine hizo limeshakamilika. Kadhalika hatchery nayo ipo kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilika kwa ajili ya uzalishaji wa vifaranga wa hapa shambani na kuwauzia watu. Sasa shamba letu namna linavyofanya kazi, tunatumia haya matenki ya saruji ya duara kwa sababu maji yanayotumika hapa yanatoka kwenye mifereji ya umwagiliaji. Yaani kwa ufupi ni kwamba hili shamba ni sehemu au limeungana na skimu ya umwagiliaji ambayo imejengwa hapa kikosini. Kwa hiyo tukaona badala maji yatoke mtoni yaende moja kwa moja kumwagilia mashamba ya mpunga kule, sehemu ya maji hayo yapite kwanza kwenye shamba la kufugia samaki. Yaani hayakai, yanapita tu njia, alafu yakitoka hapo yanaruhusiwa tena kwenda kule shambani. Kwa hiyo yanaenda yakiwa na uchafu ambao ni mbolea, kwa sababu ni kinyesi cha samaki, pengine na mabaki ya chakula. Kumbe moja ya faida ya shamba hili ni matumizi mazuri ya rasilimali ardhi na rasilimali maji, kwa sababu maji haya yanayotumika hapa, hata ili shamba lisingalikuwepo bado yangeenda shambani kumwagilia mpunga. Kwa hiyo kabla ya kufika shambani ndo yanafuga kwanza samaki, afu ndo yanakwenda. Kwa hiyo unaona namna gani ufugaji wa namna hii ni rafiki kwa mazingira, kwa sababu unatumia vizuri rasilimali. Lakini uwepo wa shamba hili pia ni sehemu ya mkakati wa JKT kujitosheleza kwa chakula, kwa sababu hata ujenzi wa hii skimu ya umwagiliaji inayojengwa ni mkakati huo huo wa kujitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo ika accommodate na hili shamba la samaki.
Katika kikosi hiki nimejifunza mengi, hususa ni hapa mahali hapa tulipo. Nilichojifunza kwamba kwenye hii kikosi cha CHITA JKT ufugaji wa samaki, na nilichojifunza kwamba ulishaji wa samaki na mambo mengine. Vitu ambavyo nilivyojifunza hapa ni kulisha samaki, jinsi ya Kutotoresha samaki wadogo kwa wakubwa na jinsi ya kuwatengeneza wale samaki. Kingine kwamba katika hili jengo tuliopo mahali hapa sasa hivi ni jengo ambalo linaitwa hatchery kwa ujumla. Ni jengo ambalo ina sehemu ambayo ya kutotoleshea samaki aina ya sato. Mkataba wangu ukiisha, kwa sababu nimejifunza mambo mengi, nimejifunza ujasiriamali, nimejifunza jinsi ya ufugaji samaki, nimejifunza jinsi ya kutotolesha samaki. Naamini huko nakoenda yatanisaidia mengi, hata nilikuwa katika maisha yangu naweza nikajiendeleza kwa sababu nilishaelewa, nilishajifunza vingi sehemu hii.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Ndivyo ninavyofikia tamati ya Kishindo awamu ya sita wiki hii kutoka kikosi 837 KJ Chita, Jeshi la Kujenga Taifa JKT hapa mkoani Morogoro. Hili ni ghala la kuhifadhia mazao mbalimbali lenye uwezo wa kuhifadhi tani 20,000 kwa wakati mmoja. Nimekupitisha katika maeneo mbalimbali ikiwemo kilimo cha mpunga, uzalishaji wa mbegu za mpunga, kilimo cha mahindi pamoja na ufugaji wa samaki. Lakini pia tumeangalia skimu ya umwagiliaji. Hii ndio serikali ya awamu ya sita kazi inavyoendelea, ilivyodhamiria kabisa kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha ifikapo 2024 2025 inajitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada ili nchi kuwa na uhakika wa chakula. Mimi ni Agnes Mbapu, tukutane wiki ijayo.
Tumuhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani, ni sisi Tanzania tuko vizuri, ni sisi tunalijenga taifa imara.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.